Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kikubwa nimesimama hapa kwa ajili ya kuwashukuru Waislamu ambao wanajitolea katika swala zima la kuweza kuchangia msikiti wetu na katika swala zima la kujenga masjidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, nao wanatekeleza kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema tujenge misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuyapendezesha. Ila kwa kipekee tuwashukuru taasisi Tuwaguse Wenzetu kwa kuweza nao kuguswa na swala letu la msikiti, kujenga msikiti wetu, nao wamejitolea tofali ambavyo kama tunavyoziona pale zinazoshushwa pale tofali, wamejitolea kwa kadri Allah alivyowezesha. Nasi tunawaomba nao waendelee kutusaidia katika kuwezesha kupata tofali za ziada, wasiishie hapa ambapo walipoishia. Lakini vile vile tuwaombe Waislamu wengine wachangie kupitia TV yetu ya Fadhakkir, taasisi ambayo imeshirikiana na sisi toka pale ambapo tumeanza napo. Tulikuwa hatuna tofali hata moja, lakini sasa hivi kuna tofali hizi jinsi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala amewezesha wa taasisi ya Fadhakkir kuweza kuwashawishi Waislamu na kuweza kutufikishia ile misaada ambayo inafika hapa. Ndugu zangu Waislamu, niwahakikishie kwamba taasisi ya Fadhakkir misaada yote ambayo mnaochanga kupitia katika taasisi hii basi inatufikia sisi moja kwa moja. Kama mnavyoona hapa, hizi tofali ambazo tulipo nazo, tulikuwa tuna hata tofali. Fadhakkir baada ya kuja nao wametusaidia, michango mliochangia yote imefika katika hii taasisi yetu ya huu msikiti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawaomba muweze kuchangia kwa wingi, mjitolee kwa wingi, msidharau kile ambacho kidogo mlichokuwa nacho. Jitahidini kwa kadri ya uwezo wenu muweze kutusaidia na muweze kujenga nyumba hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muweze kuweka amali zenu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuwalipa siku hiyo ya Kiyama. Allah awabariki na Allah awezeshe aweze kupata kipato, muweze kutoa sadaka na muweze kujenga msikiti. Wabillahi tawfiki.
Tunashukuru taasisi ya Fadhakkir kwa jitihada zao za kututangaza na kuwatafuta wachangiaji katika msikiti huu, watoaji wa sadaka. Tunashukuru pia mwitikio wa wote ambao wameitikia miito yetu, wameitikia maombi yetu. Leo tunashukuru yanashushwa matofali, jumla itakuwa tumetimiza matofali kama 5240. Alhamdulillah, malengo yetu yanatimia. Tunashukuru taasisi hii ya Tuwaguse Wenzetu kwa kukubali ushawishi wa Fadhakkir TV, na leo hii wamejitolea matofali haya. Ukweli Allah ndiye mlipaji. Kwa hiyo kwa haya tunawaomba pia wengine katika Waislamu wengine pia wafanye jitihada zao waziwezazo ili kuchangia kutusaidia hapa tumalize msikiti wetu. Swala la kibali, hatua zote tumezichukua. Tumeanzia hatua za serikali ya mtaa kama inavyotakiwa, tumefika ardhi halmashauri, lakini tulipofikia hatua tuliyofikia kwamba baada ya malipo tumekamilisha, tumelipa shilingi 90,000 kama ilivyotakiwa, risiti zote zipo. Tukaambiwa ramani ya eneo letu tuifuate ardhi, tuifuate wizara ya ardhi. Lakini baada ya kutaka kufuatilia tukaomba vielelezo vya kwenda navyo. Sasa hatua iliyofikia kidogo, survey akasema kwamba vielelezo nendeni mtapigiwa simu. Sasa hili kidogo likawa limetusumbua, lakini tatizo liko kwa tunapokwenda ardhi tunaambiwa, tunapokwenda halmashauri tunaambiwa kwamba faili letu analo huyu mkaguzi aliyekuja hapa. Lakini sasa tatizo moja, mkaguzi mawasiliano yake yanasumbua kidogo. Tunapomtafuta wakati mwingine hapokei simu, na tukaenda kule tukimuulizia tunaambiwa faili lenu analo yeye mkaguzi. Kwa hiyo hichi ndicho kinachotukwamisha, lakini yeye ndiye ambaye anayelishikilia faili letu na ndiye ambaye alitakiwa atuongoze ili tufanikishe kwa kupata kibali chetu. Kwa hiyo swala la ardhi, tunapofika kule tunaambiwa faili yenu analo mkaguzi aliyekuja kukagua. Lakini sasa tunapomtafuta wakati mwingine mawasiliano na yeye anatusumbua. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo panapotusumbua, lakini hatua zote tumezichukua, risiti tunazo, tumelipia. Tunapokwenda ardhi kwamba tatizo ni hapo hapo. Mwanzoni tulikuwa tunaambiwa mkurugenzi haja saini, na yeye ndivyo alivyokuwa anatuambia, lakini sasa hatufahamu kwa nini hapa anatupa usumbufu wa kutowasiliana na sisi, lakini pia hata ukimfuata kukaa na sisi kutupa maelezo ya wazi na maelekezo mazuri hakuna. Kwa hiyo hapa ndipo tunapokwama, tunapokwamishwa sisi. Fadhakkir TV tunawashukuru sana kwa kuwa wao wamekuwa na jitihada kubwa sana ya kutaka ujenzi ufanyike haraka, na wamekuwa wakituulizia mara kwa mara, na wao siku zote wanafanya juhudi kila kitu kitimie. Kwa hiyo kama kuna msaada wote hapa wa kusaidiwa kulikamilisha hili, basi Fadhakkir TV wakati wote wako tayari kuanza ujenzi. Wamekuwa wakihimiza na wanahitaji, wanasema wao wako tayari kwa wakati wote, hata kesho kuanza ujenzi. Kwa hiyo hapa ndipo tulipofikia sisi. Lakini Fadhakkir TV hawana kosa, hawana tatizo, na wao muda wote wanataka kuanza ujenzi, wako tayari. Kwa hiyo tunashukuru kwa nia zao hizi, tunashukuru kwa jitihada zao hizi, na tunashukuru wakati wote macho yao kwa hapa na misaada wanayotupa. Mwenyezi Mungu awalipe mema Fadhakkir TV na wengine ambao wanafanya jitihada kubwa katika kutaka kulikamilisha swala letu la msikiti huu. Tunaomba yeyote mwenye msaada katika haya basi atoe msaada wake, achangie msaada wake pale anapopaweza. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa kifupi ni kwamba kwanza napenda kuitolea shukurani kubwa sana hii taasisi ya Fadhakkir TV kwa kuweza kututangaza na kuweza kuwapata watu wenye nia kujitoa katika uchangiaji wa ujenzi wa msikiti, wakiwemo hii taasisi ya Tuwaguse Wenzetu kwa msaada wao, kwa ushauri wao na kwa imani yao. Kama mnavyoona zinashushwa hapo ni kwa majukumu yao wenyewe, wameona kuchangia kwa sababu tunajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi na sisi tunasema kwamba bado mahitajio ya misaada toka pembe zote za dunia, kwa sababu tunachojenga ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kama ni nyumba ya Mwenyezi Mungu haina mwenyewe, awe Mwafrika, awe Mwarabu, awe mzungu, anahitajika kuchangia ili kujiweka vyema katika mahitaji ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaguse Wenzetu, bado nasema kwamba tunawashukuru, lakini bado nazidi kuwaomba kwamba hiki mlichokifanya bado tunahitajia imani yenu ya kuweza kuongeza zaidi hapa. Bado pana mahitaji ya tofali, mahitaji ya nondo, mchanga, kokoto na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa ushirikiano wetu na kushirikiano wa watu wengine, basi naamini Tuwaguse Wenzetu mtakuwa na changamoto ya kujua kwamba hiki mlichokitoa leo kimefika kihalali, na kila mtakachokitoa kitakuwa kinafika kihalali, kinapokewa kihalali, bila kupita njia ingine sio kwa halali. Kwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, basi tunahitaji ushirikiano wa kutengeneza nyumba ya ibada, ikiwemo kutengeneza nyumba ya madrasa kwa ajili ya kuwapa elimu watoto wetu, kuwajenga katika misingi ya kielimu ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusema hayo, mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru Tuwaguse Wenzetu kupitia kwa Fadhakkir TV, muzidi kuungana na kutuwezesha kufanya mengine yote kwa wote mliopo pembe ya nchi na pembe ya dunia. Karibuni katika kujitoa kwa hali na mali katika shughuli yetu ya ujenzi wa msikiti uliopo hapa Masjid Nasim Simbani. Asanteni sana.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر